Wewe umepokeaje taarifa hizi? Bodi ya ligi imetangaza rasmi na sasa VAR itatumika katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, japokuwa sio yote, lakini itatumika.
Hili swala la VAR hili nimelipokea vizuri, kwa sababu kwanza lengo la VAR ni kwa lengo la ni kuwasaidia marefari kwa ajili ya kupunguza makosa kwenye mpira wa miguu. Lakini kwa hapa Bongo tuseme kwamba nimelipokea vizuri, itasaidia kwa kiasi fulani. Lakini inapokuja swala la timu hizi tunaziita wenyewe timu za urithi, Simba na Yanga, inapokuja kwenye swala la kuzibeba hizi timu mbili, swala la VAR halitasaidia kwa sababu VAR kwenye VAR wanaokaa ni binadamu, nao wana mapenzi. Labda watu wa VAR labda watoke Ulaya labda, lakini kama wanaoendesha zile VAR ni wanatoka hapa hapa Bongo, naona hakuna ambacho kitabadilika, kwa sababu kama mtu anataka kuibeba Yanga au anataka kuibeba Simba, kwa mfano kama sisi tumecheza klabu bingwa, tumecheza na wale Mamelodi, tumewapiga goli zuri tu na limekataliwa na VAR ilikuwepo. Kwa hiyo mwamuzi anatakiwa aende akaangalie VAR kule, lakini anasikiliza kwenye masikio, anaambiwa usije huko, kwa sababu tayari kuna maelekezo kule. Yaani wale ambao wako kule tayari kwenye VAR kule wameshapewa maelekezo. Kwa hiyo yule sawa atataka ili swala lina utata, labda nataka nikajiridhishe kule, anaambiwa usije. Sasa utafanyaje? Kwa hiyo maana VAR hii ni nzuri, lengo lake ni zuri, lakini kwa sababu wanaosimamia zile VAR wanaozicontrol ni binadamu na wale mapenzi na timu, naona mimi bado tatizo litakuwa liko pale pale, hasa tunapokuja kwenye swala la kuzibeba hizi timu mbili, kwa sababu zinazoumiaga
Kwenye klabu nyingine itatumika, lakini inapokuja swala la Simba na Yanga.
kwenye hizi klabu zingine itatumika sawa, makosa, lakini inapokuja timu fulani inacheza na Yanga au inacheza na Simba, na ile timu Simba au Yanga inataka ubingwa na inatakiwa zile pointi zitumike kwenye kuongeza kwenye ubingwa pale, yaani VAR hata ziwepo, hata kwenye VAR wakae nani, yaani lazima watabebwa, kwa sababu hizi timu tukubali tusikubali, sisi hapa, mimi kweli shabiki wa Yanga, lakini hata uongee ule uhalisia kabisa, kuna maeneo mengine unakuta sio Yanga tu, hata Simba, yaani hizi timu mbili,
Sawa sawa. Sasa bwana, umezungumzia swala la goli na VAR katika maeneo ambayo ina operate, yani inayofanya kazi kwenye goli halipo,
kwa sababu goli na teknolojia yake yenyewe, hata goal technology si ni nini wanaita wenyewe ipo, lakini VAR pia inaweza kumsaidia. Kwa mfano kama lile goli ambalo limeingia limevuka mstari, kwa mfano angeenda akaangalia kule, kwani si inatakiwa ngoja VAR si inatakiwa matukio yenye utata.
kucheki kama vile.
Kwa hiyo goli kama lina utata, kama vile goli limeingia au wanasema limeingia au hawajaingia, si ndio utata wenyewe? Kwa sababu hata kama wanasema hairuhusu si goli si, lakini mimi ninavyojua ni matukio yenye utata uwanjani. Sasa swala la goli likishakuwa na utata tayari niliko limeingia kwenye VAR, kwa sababu si lina utata. Mimi nasema limeingia, huyu anasema halijaingia. Kwa hiyo sasa tayari ni utata ule. Kwa hiyo kama ni utata lazima ukatatuliwe na ile VAR, ndio maana iko, kwa sababu ile goal line technology maana yake sikumsaidia mwamuzi. Sasa mwamuzi ambapo tayari kashatindikiwa hapa, yeye hajaona kama imeingia, sisi tumeona imeingia. Kwa hiyo tayari ni utata. Ukishakuwa utata tayari, na maana lazima akaangalie kule.
Swala la VAR tuseme tu kwamba ni utandawazi ambao umekuwa kwa kasi sana kwa nchi yetu, tusione tu Ulaya. Lakini pamoja na hayo, VAR haiwezi kuanza matatizo yote ya kimpira, kwa sababu VAR inaongozwa na binadamu. Ingekuwa mpira wenyewe umewekwa sensa ya kuzuia, ya kuonyesha kwamba hapa kuna VAR, alafu nani sensa hiyo ikatoe maelekezo kwa VAR, tungeweza kufaulu, kwa sababu hata Ulaya tunaona kuna matukio ambayo VAR ipo na matukio yaonekana kwamba sio ya haki. Umeona, mtu anapewa penalty ambayo sio halali. Ndio hivi inavyokuwa. Kwa hiyo kwa swala la VAR tunasema tumelipokea kwa sababu ni sehemu mojawapo ya utandawazi na maendeleo kwa nchi. Tunalipokea tusione kwa wenzetu, lakini bado sio kwamba ni kinga kwenye swala la uongozaji wa mpira.
Mimi nasema bodi ya ligi imefikiria kitu kizuri na dhamira yake ni nzuri, lakini inategemea sasa na wale watakayekuwa wanaiongoza kwamba dhamira yao iko vipi. Mapungufu ya kibinadamu bado yako pale pale, sawa. Tunaamini kwamba kama kweli watakuwa wanasimamia haki vile inavyotakiwa, basi itakuwa ni msaada mkubwa katika ligi yetu. Lakini kama tutaleta ile hali ya mapenzi ya Yanga na Simba na kadhalika, basi kutakuwa tu mambo ni yale yale tu ya kila siku, yeah.
Kwa hiyo bodi ya ligi wameupiga mwingi.
Wameupiga mwingi, wanajaribu kutuonesha njia Kwamba bwana, sasa hivi tumeshafika katika teknolojia hii, tunatoka nyuma sasa tunakwenda mbele. Kwa hiyo matokeo yake sasa tuone labda ligi itakapoendelea tutaona kitu gani ambacho hiyo VAR itakuwa imetusaidia. Yeah.